Kampuni ambayo inahusika na ulinzi wa usalama katika eneo hili na wenyewe wameamua kujiondoa rasmi hii leo na kufunga mageti kushinikiza kulipwa fedha ambazo wanazozidai zaidi ya miezi 6 ambayo wanaidai hospitali hii ya Selian.
Kwa majina naitwa Deogratias Shaban kutoka kampuni ya Bond Security. Tumekuwa tukihudumia taasisi ya LMC ambayo ni ya Selian kwa muda miaka miwili sasa, na ni ndani ya miezi 6 hawajatulipa. Kwa hiyo tunapata ugumu wa kulipa TRA, wanatudai, walinzi wanadai mishahara, na tumewahi kuwaletea notice ya mwezi mmoja na notice za miezi ya siku 7 7, zaidi ya notice 8 ambazo ukiangalia hapa kuna hizi document zinaonyesha tuliwapa notice hizo za siku 7 7 na hawajaweza kutimiza wala kulipa hata deni moja. Tunadai jumla ya shilingi milioni 42. Milioni 42, na walinzi wanatudai hela na sisi tunapata shida, ugumu wa kuweza kuwalipa walinzi. Kwa hiyo tumeona njia rahisi ili deni lisiendelee kuwa kubwa zaidi, tujitoe ili tuweze kufuata namna gani ya kupata hizo haki zetu kwa njia ya kisheria zaidi. Tumewapa taarifa lakini hawapo tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kutoa walinzi na hawataki kufanya majukumu ya ku take over sehemu yao hii, na sisi tunaona ni vema sisi tukatoka mchana kweupe bila kutoka na mali yao ya aina yoyote.
Walinzi wenu kwenye
Utaratibu wa kisheria unasema unampa mtu kwanza notice ya kama ameshindwa kulipa, unampa notice ya siku 7, ambayo nimempa notice ya siku 7 zaidi ya mara 4, na document hizi hapa zinaonyesha. Kwa athari itakayotokea ni kwamba wao wataweza kuangalia mali zao kama zitakuwa salama au hazitakuwa salama. Sisi athari itakayotokea nyuma yetu itakuwa sio jukumu letu, kwa sababu tumewaita na tumewapata wako maofisini, lakini wamekataa kutoa ushirikiano wa kukabidhi au kupokea saiti yao. Hiyo ilikuwa ni kama nani nyekundu, ilikuwa ni kama alama nyekundu ya kutuonyesha kwamba hata sisi hatutaweza kupata malipo yetu hata tukiendelea kuvumilia, kwa sababu kama wafanyikazi wanaotoa huduma ya kurescue maisha ya wanadamu wameweza kugoma na kuacha watu waendelee kuumia kwa sababu wanadai zaidi ya miezi 6, na sisi tuna zaidi ya miezi 6 tujalipwa. Ni dhahiri hata kama ni sisi tukiendelea kufanya huduma tutapata. Sisi hatuwezi kujua kwa sababu hii ni biashara yao, na sisi hatuwezi kuangalia ni namna gani wanavyoingiza mapato yao. Tuliingia mkataba wa kulipwa mwezi mmoja kabla ya mwezi kuisha. Sisi tunatoa invoice siku 20 kabla ya mwezi kuisha, lakini umetoa invoice mpaka miezi imefika miezi 6 haujapata malipo. Unategemea sisi tunaweza kufanya nini? TRA inakuja kuangalia, wanajua idadi ya walinzi wanaolinda tu, wanayo idadi. Lakini hapa tulikuwa na walinzi 13 kwa jumla. Tumejaribu kupunguza ili idadi pungue, imefika kwenye walinzi sasa hivi 5 na bado wameshindwa.
Ulipotafutwa uongozi wa hospitali hii kujibu tuhuma hizo, ulisema kwa sasa hauwezi kuzungumza chochote, lakini tutaendelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na jambo hili.